Mambo vipi mtazamaji, na habari ambayo tunaweza kukuletea muda huu katika dondoo za habari bwana, ni kuhusiana na mchezo huu wa watani wa jadi. Nazungumzia Dar es Salaam Derby ama Kariakoo Derby, baina ya Young Africans dhidi ya mnyama Simba, mchezo ambao ulitarajiwa kupigwa Oktoba 18 mwaka huu, na mpaka hivi sasa zikiwa zimesalia siku chache tu tarehe hiyo ambayo ilikusudiwa kuchezwa mchezo huo kuchezwa. Lakini kama unavyoweza kufahamu bwana, Simba na Yanga ni moja ya vilabu vikubwa nchini na vyenye historia ya kipekee kabisa katika kabumbu la Tanzania, na hakukosi maneno maneno, shamra shamra, lakini na matukio kadha wa kadha pindi michezo hii ama mchezo huu wa jadi unapokaribia. Na taarifa zilizotufikia hivi leo asubuhi mapema kabisa ni kwamba bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara TPLB imefanya mabadiliko katika mchezo nambari 61 wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania msimu wa 2020-21 kati ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club uliokuwa uchezwe Oktoba 18 ya mwaka huu 2020, na sasa utachezwa Novemba 7, 2020 majira ya saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa TPLB ama bodi ya ligi kuu Tanzania, mabadiliko hayo yametokana na uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa vikwazo katika usafiri wa kimataifa baada ya kukamilika kwa michezo ya kimataifa iliyo kwenye kalenda ya FIFA, jambo ambalo linaweza kuathiri vikosi vya klabu hizo mbili. TPLB imeendelea kuelezea kwamba nchi nyingi bado zimeendelea kuweka masharti magumu katika taratibu za usafiri wa kimataifa tangu kuzuka kwa janga la virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Na huo ulikuwa ndio mwisho wa taarifa iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Na kama unavyoweza kufahamu bwana, kuhusiana na kugairishwa kwa mchezo huo tarehe hiyo 18 na mpaka Novemba 7, baadhi ya mashabiki wamekuwa na mitazamo yao tofauti, wengine wakidai kuwa timu fulani imepata uheni kutokana na kusogezwa mbele kwa mchezo huo. Kama unavyoweza kufahamu kwamba Young Africans mpaka hivi sasa haina kocha mkuu wa kikosi hiko ambaye labda angeweza kusimamia timu hiyo, na badala yake inasimamiwa na kocha msaidizi. Lakini tunafahamu kwamba kocha wao mkuu Msebia walimtimua mapema wiki iliyomalizika ama wiki iliyopita, na hivyo haina kocha mkuu. Lakini pia kwa haraka haraka unaweza ukasema kwamba kusogezwa mbele kwa mchezo huo ni faida kubwa kwa timu ya Yanga kwa sababu hiyo ya kutokuwa na kocha mkuu wa klabu baada ya kutimuliwa kwa huyo kocha aliyopita. Lakini pia faida nyingine kwa klabu ya Yanga kusogezwa mbele kwa mchezo huo ni kutokana na wachezaji wake wengi ni wachezaji tunasema ingizo jipya. Tunafahamu kwamba wachezaji wengi wa Young Africans ambao hivi sasa wapo wanahitaji muda wa kutosha ili kuweza kuzoeana, lakini pia ili kuendana na kacha ya aina ya uchezaji wa klabu ya Yanga. Ni tofauti kubwa sana na upande wa pili wa watani wao jadi Simba, ambapo karibia kikosi kizima ama robo tatu ya kikosi cha Simba ni wachezaji wale wale wa muda wote, na hasa ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji, lakini ukiangalia viungo, ukiangalia mabeki, unakuta wameongezeka wachezaji wachache mno ukilinganisha na Young Africans, na hivyo Simba Watu wengi walikuwa wakiipa nafasi kubwa kuibuka na ushindi katika mchezo huo, hasa ukizingatia katika michezo yake karibia yote iliyocheza ligi kuu, inawezekana ikawa ni mmoja pengine ndio haikufanya vizuri, lakini karibia michezo yote Simba imeibuka na ushindi mnono kwa magoli mengi ukilinganisha na Yanga ambao wao wanategemea zaidi magoli kupitia kona ya Kalinyo mpaka ije kumfikia Lamini mpaka afunge. Kwa hiyo inakosti muda mwingi sana, na ndio maana unakuta ushindi wa Yanga mara nyingi ni wa magoli machache ukilinganisha na Simba ambapo wanaondoka na kikapu kikubwa cha magoli wanapoingia uwanjani. Kwa hiyo kusogezwa mbele kwa mchezo huo kunaipa nafasi Young Africans kujiandaa vizuri na mchezo wao wa watani wa jadi, lakini pia unampa nafasi Yanga kwa kocha ajaye kupata angalau kwa muda kadogo cha kuhakikisha timu hiyo inaibuka na ushindi Novemba hiyo 7. Upi mtazamo wako wewe mtazamaji? Je, unadhani kusogezwa mbele kwa gemu hiyo ya watani wa jadi, kwa upande wako ukiacha mbali sababu zilizotolewa na TFF, je, kwa upande wako unadhani timu gani inanufaika zaidi na kusogezwa mbele kwa mchezo huo?